Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio kitabu tumekutana kwa zote ambazo tuko mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Kajala Masanja na kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti zile picha pamoja na video ambazo zikimuonyesha alikuwa anatoka kanisani siku ya jana. Mdada fulani ambaye ni mpole, mdada fulani ambaye ni simple, mdada fulani ambaye yuko vizuri kweli kweli, licha kuwa mambo ni mengi kweli kweli kwenda kwake, watu wakimnanga, wakimcheka, wakimdharau, wakimkejeli, lakini yeye anakuambia si shida zake. Yeye anasema kwamba story ya maisha yake ni nyepesi sana, ni very simple. Anasema kwamba katika maisha yake alianguka, lakini baada ya kuanguka alisimama, afu akafanya backup, akajifunza kitu kwenye maisha, lakini sasa hivi anaendelea kufanya kila kitu ambacho kwake anafanya kila kitu ambacho nyie watu mlisema kwamba hatakuja kukifanya, hatakuja kufanikiwa, hatakuja kuwa mtu fulani. Lakini nakwambia mimi sasa hivi maisha yangu yako safi kabisa. Asema my story is simple, I fell, I stood back up, I learned, nimejifunza from it, lakini pia I'm coming for everything they said I would never have. Huyo ni mwanadada Kajala akiandika ujumbe huo kwenda kwa watu wake, mashabiki zake. Anawaambia jamani, maisha yangu jamani, nimepitia changamoto nyingi sana, nimeanguka, nimesimama, nimejifunza kutoka kwenye changamoto ambazo nimepitia, lakini pia I'm coming for everything, ninakuja kwa kila kitu ambacho mlisema kwamba siwezi kuwa nacho. Juma Lokole akaja kusema kwamba roho yangu mimi nakupenda sana. Mr. Champagne akasema kwamba Juma Lokole, sasa akiwa roho yako kisha mimi atakuwa nani kwangu? Acha kunipa pressure Juma, ndugu yangu, acha kunipa pressure. Wasema kama mkiachwa ndo mnaanzaga kujiposti na vitu Vingereza uchwala, wakati upo na Konde Boys ulikuwaga unatuchamba kwa Kiswahili wewe. Wasema kwamba hujawahi achwa wewe, wenye hujawahi achwa wenye bora yeye aliachwa with money, cars na kila kitu, lakini wewe ulishage kuachwa lakini bila chochote. Okay, wasema kwamba nina 700,000 kimoja. Jamani, Team Kajala nombeni mgonge like hapo twende pamoja. Wasema kwamba ila we mama jitu zima sura kama Huoni aibu kanisani unaenda na ma bleach? Huoni aibu kwamba jamani amemtukana kweli kweli huyu, analaumu kwamba kwa nini Kajala ameenda kanisani na bleach. Wasema wangapi wanasema Kajala amerudi, amrudia Konde Boy, twende pamoja. Naona comments hapa ni nyingi, lakini pia likes ni nyingi pia, akiombea Harmonize aweze kurudi kwa Kajala. Wasema tatu ya Harmonize ushaifuta na bado utateseka mno, utafuta mno kila kitu ambacho kiko mwilini mwako kinachomhusu Konde Boy, na bado muda hujafika, utajuta kwa nini ulimjua Konde Boy. Wasema tatu ya Harmonize imefutwa, naona haipo tena. Yaani usipokuwa kwenye penzi ndo unakumbuka Mungu, ila ukiingia kwenye mahusiano wewe unakukumbuka kwenda gym tu. So kupanga na kuchagua, acha Mwenyezi Mungu akunyoshe. Ulijua kujikuta wewe ni bora. Ukivaa nguo kuna mtu anakujua nje ndani, hata uvaeje. Wasema yani hata wewe una copy memes. Wasema kwamba ujifunze mara ngapi? Wewe ulizimia kabisa ukamtupia lawama zote Hamisa, lakini ukarudi kwa Konde ukachune na uendelee kumuuza mtoto wako Paula. Unasema kwamba nasemaje, miaka 40 bado unajifunza tu. Ulimlilia Hamisa mpaka ukazimia, eti alimuuza mwanao. Ulipofulia ukarudi tena kuiba kwa Konde. Umeshtukiwa ukaachwa, eti unajifunza, unaanza kufanya sijui nini. Kama kweli unajifunza, mbona unamuuza mwanao kwa Marioo? Tena unarudia makosa ya kushabikia mapenzi ya mwanao ili mkwe akupe pesa. Kajala, wewe ni mtu mzima, mtu mzima hovyo, unaendelea kudanga na umri wako huo. Ulishindwa kumsimamia Paula shule, sasa hivi naye anajifunza mpaka unashare mwanaume mmoja, halafu wewe unasema kwamba tumejifunza. Umeanguka, umesimama, ni mjinga wewe. Unasema jirani kwema, hebu relax kwanza, kama umeumia chomoa utembee zako. Nimeumia Kajala jinsi ambavyo anaishi maisha yake ya kijinga yasiyokuwa na busara na akili za kijinga. Maelezo ya Kajala kwani nimekutagi wewe. Okay, naona anabishana hawa. Wasema kwamba ushazeeka sasa, tuliza upuzi wako. Mbona wasema maneno yapo.
Maneno yapo, ulizaliwa ukayakuta, umekuwa umeyaona, na kisha utaondoka utayaacha. Kwa lolote matokeo kwa lolote ambayo yanakukuta, Mwenyezi Mungu ndo anapanga mwenyewe. Usitishiwe na lolote dadangu Kajala, we pambana tu, Mungu atakusaidia na atakusikiliza. Wasa kwamba maumivu ya kufuta tatuu kwa mbali, hii nchi ni ngumu sana ise. Kukupenda ndio kitu nachojua, lakini kuwa makini sana na walimwengu ndugu yangu. Nakupenda sana Kajala, napenda sana the way you are. Wewe ni mpole, kind, wewe ni mtu ambaye nakusifia na kuiga kwa jinsi ambavyo unapuuza baadhi ya vitu. Umeongewa sana, watu wanajifanya kuwa ni wema, lakini wewe umetulia tu. Tangu akuache Konde Boy umeanza kudheeka taratibu. Maskini kweli Kajala akakonda kwa stress. Au nyewe mnamuonaje? Wasio kama kausha damu ni wewe mwanamke unayependa pesa kuliko kula. Wasio kama Sunday worship. Wasio kama Mama Paula kwenye ubora wake. Wasio kwamba mama umerudi kanisani, maumivu yamekuwa mengi sana, umebidi urudi kanisani kumwomba Mwenyezi Mungu, maana unayopitia ni mengi kweli kweli. Paula jamani, kashakuwa Muislamu au mbona kanisani simuoni tena? Wasema wangapi tumegundua caption ya dada mama yetu ipo sale sale na ya Lulu. Wasi kwamba ukikosa kumsema Makonde na ushukuru kwa yale yote aliyafanya. Wasema okay, kuja Kenya huku upate mwanaume mwingine, achana na Watanzania wanakuumiza bure. Wasi kwamba maneno uliyoandika hapo kwenye posti nimeona kwenye posti ya Elizabeth Michael. Wasema Kajala ni mdangaji na tapeli, kanisani unaenda kufanya nini? Katubu zambi kwanza, alafu ndo uje uanze kutuambia sisi ujinga wako ambao unakuwa post kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio na maoni gani? Au comment hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujesha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana hapo kwa kupata zote ambazo sisi daily tunapita nazo. Kutembea baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me daily.